Katika bunge lako tukufu, naomba nimshukuru Mwenyezi Mungu kunipa afya njema na kunipa kibali pia kurudi katika bunge hili. Nimshukuru Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli kuniamini na kuniteua kuwa naibu waziri katika wizara hii. Nishukuru chama changu, Chama cha Mapinduzi, pamoja na wananchi wa jimbo la Babati mjini kuniamini na kuendelea kunifanya kuwa mwakilishi wao. Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Mifugo na Uvuvi, naomba sasa nijibu swali la Mheshimiwa Dr. Steven Kiruswa, mbunge wa Longido, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, wizara ililazimika kuanzisha operation ya kufuatilia utekelezaji wa sheria, kanuni, taratibu zinazosimamia biashara ya mifugo baada ya kubaini ukiukaji mkubwa uliokuwa ukifanywa na baadhi ya wadau wasio waaminifu. Operation hii ilifanyika kwa awamu tatu. Awamu ya kwanza, serikali ilikusanya bilioni 7.1. Awamu ya pili, serikali ilikusanya bilioni 5.7. Awamu ya tatu, serikali ilikusanya bilioni 3.5. Mheshimiwa Spika, fedha hizi zinazotokana na operation ziliingizwa kwenye mfuko mkuu wa serikali na kutumika katika kutekeleza shughuli mbalimbali za serikali kama zilivyoidhinishwa na bunge lako tukufu.
Mheshimiwa Kiruswa,
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi niweze kuuliza maswali madogo ya nyongeza. Mheshimiwa Spika, pia naomba nitumie nafasi hii kuiomba Wizara ya Mifugo, kabla sijauliza maswali yangu, waje wakutane na wadau wa mifugo na wafanyabiashara katika wilaya yangu ya Longido waweze kutathmini matokeo chanya na matokeo hasi ya operation hii ambayo imeingizia serikali fedha nyingi tu, ambazo swali langu la kwanza ninaomba kufahamu kwamba kati ya fedha hizi ambazo zimepatikana ni miradi gani ya maendeleo katika sekta ya mifugo ambayo ama imetekelezwa au imepangwa kutekelezwa ili wafugaji hawa waone tija ya fedha hizi zinapoingia serikalini. Swali langu la pili, Mheshimiwa Spika, ninapenda kufahamu kwamba pamoja na changamoto ya hawa wanaosimamia operation ambao wamedhulumu watu ambao wamekamatiwa mifugo bila kuwa na hatia na wengine wenye hatia ambao wamefilisika, lakini na wao kwa taarifa yangu hawajalipwa stahiki zao. Ni lini serikali itakwenda kuwalipa stahiki zao kwa kazi kubwa waliyofanya?
majibu ya maswali hayo kutoka kwa Mheshimiwa Kiruswa. Mheshimiwa Naibu Waziri Mifugo na Uvuvi Pauline Filipo Gekul, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Mifugo na Uvuvi, naomba nijibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Dr. Kiruswa, mbunge wa Longido, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa mbunge kwanza amehitaji kufahamu ni miradi kiasi gani ambayo imetekelezwa kupitia fedha hizi ambazo tunazikusanya. Mheshimiwa Spika, sisi wizara yetu katika voti ya 99 ambayo tunapangiwa na bunge hili tukufu, bajeti yetu ya maendeleo ni bilioni 5.6, lakini katika hizo bajeti bilioni 5.6, Mheshimiwa Spika, tunakarabati minada, tunarekebisha majosho. Mfano kwenye bajeti hii kiasi cha majosho 75 kwa halmashauri nchini zinakarabatiwa, lakini majosho 20 zinajengwa kwa milioni 500, lakini pia tunajenga kiwanda cha chanjo pale Kibaha TVLA zaidi ya milioni 600. Mheshimiwa Spika, fedha tunapopangiwa na serikali kila wizara na sisi tunapopokea, na kwa mwaka huu wa fedha bilioni 5 hizo zinaendelea kurudi kwa wafugaji wetu kwa kukarabati miundombinu. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa mbunge pia amependa kufahamu swali lake la pili kwamba watumishi hao wanaofanya operation wanakuwa wamefanya kwa awamu mbalimbali, lakini wanahitaji malipo. Mheshimiwa Spika, serikali imekuwa ikiwalipa watumishi hao ambao wamekuwa wakifanya operation ya kudhibiti utoroshwaji wa mifugo na madeni yao yameshapunguzwa. Sasa watumishi hao kote nchini wanadai milioni 662.9 na hizo fedha zimeshakaguliwa Mheshimiwa mbunge. Hivi karibuni uchambuzi ukishakamilika, Wizara ya Fedha watalipa fedha hizo.
Tunaendelea wizara hiyo hiyo na swali la Mheshimiwa Angelina Adam Malembeka. Uliza swali lako Mheshimiwa Malembeka.
Swali linaulizwa na Mheshimiwa Angelina Adam Malembeka, viti maalum, Kuna mpango wa kujenga bandari kubwa ya uvuvi inayotegemewa kutoa ajira zipatazo 30,000. Je, ajira kwa upande wa Zanzibar zitakuwa ngapi kati ya hizo? Swali hilo linaelekezwa tena Wizara ya Mifugo na Uvuvi na linaenda kujibiwa na Naibu Waziri Mheshimiwa Pauline Gekul.
Na Uvuvi. Naomba sasa kujibu swali la Mheshimiwa Angelina Adam Malembeka, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali inatekeleza mpango wa kujenga bandari ya uvuvi nchini ambapo inaendelea kufanya upembuzi yakinifu. Uchambuzi wa awali umetoa mapendekezo ya kujengwa kwa bandari ya uvuvi katika eneo la Mbegani Bagamoyo. Aidha, uamuzi wa kujenga bandari ya uvuvi ni miongoni mwa vipaumbele ya taifa, lakini katika sera ya uvuvi ya 2015, lakini mpango wa maendeleo wa miaka mitano wa awamu ya tatu 2021 hadi 2026. Mheshimiwa Spika, kukamilika kwa ujenzi wa bandari kuna kadiriwa kutoa ajira zaidi ya 30,000 wakiwemo wananchi kutoka Zanzibar. Aidha, serikali itahakikisha kuwa Watanzania kutoka pande zote nchini wananufaika na fursa za ajira, biashara ya mazao ya uvuvi na uwekezaji katika viwanda vya kuchakata mazao ya uvuvi.
Mheshimiwa Malembeka,
Asante kwa majibu mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri, lakini nina maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, kwa kuwa serikali ina mpango wa kununua meli 8 kubwa za uvuvi ambapo 4 zitaenda Zanzibar na 4 zitakuwa Tanzania bara. Je, ni lini meli hizo zitanunuliwa ili zianze kutoa ajira na kutoa huduma kwa wananchi? Swali langu la pili, kwa kuwa katika jibu lake la kwanza ameelezea juu wa ujenzi wa bandari ya uvuvi, ningependa kujua, je, upande wa pili wa muungano utashirikishwa vipi? Asante.
majibu ya maswali hayo tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Mifugo na Uvuvi, naomba nijibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Angeline Malembeka, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ununuzi wa meli 8 ambazo zimesemwa katika ahadi yetu ya serikali, ununuzi huu utaanza hivi karibuni kwa kuwa serikali sasa iko katika mazungumzo na mfuko wa IFAD, mfuko wa kimataifa wa maendeleo ya kilimo. Maelezo hayo Mheshimiwa Spika na mazungumzo hayo yanaendelea. Yakishafanyika, Wizara ya Fedha sasa itaingia makubaliano na mfuko huu ili ununuzi uweze kuanza. Mheshimiwa Spika, swali la pili, Mheshimiwa mbunge alihitaji kufahamu kazi hii ya ujenzi wa bandari ambao inaendelea kwa upande wa bara na upande wa Zanzibar nini kinaendelea. Mheshimiwa Spika, naomba nimjulishe Mheshimiwa mbunge kwamba mazungumzo haya yanapoendelea kwa upande wa bara, pia upande wa Zanzibar wameanza mazungumzo na nchi ya Komoro na bandari ya Zanzibar pia itaanza kujengwa, na ikijengwa Mheshimiwa Spika, maanake ajira hizi sasa zitatolewa kwa pande zote.